Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo tunaenda kufanya maombi. Ni siku yetu njema kabisa ya mwanzo wa wiki, na nataka tu kukueleza ama kuweka mambo sawa ya kwamba kila kitu kinachotokea kimeamriwa katika ulimwengu wa roho kitokee, na ni Mungu mwenyewe anayeratibisha kila kitu kitokee. Lakini pia Mungu anaangalia unachokiongea, unachokikiri, unachotamka, unachotaka kitokee katika siku hiyo ili kiweze kutokea sawa sawa na ulivyosema. Kwa hiyo Mungu anaangalia unachokiomba, Mungu anaangalia unachokisema. Kwa hiyo kuna hatari sana ukikaa kimya na mambo yako yakakaa kimya, kwa sababu Mungu anataka tuombe ili ajibu, tutafute ili tupate. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba na kuiratibisha siku yetu iwe kama vile inavyotakiwa kuwa ama tunavyotaka iwe. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 38, ukisoma ule mstari wa 12 anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Sasa ukisoma juu utaona kwamba ni Mungu alikuwa anamjibu Ayubu kwamba je, haya mambo ambayo yameratibishwa, ambayo haya mambo yanafanyika asubuhi, je, wewe umeiamuru? Lakini asubuhi imeamriwa, ni Mungu ameiratibisha, ni Mungu ameifanya iwe njema. Na sisi tunapaswa kwenda mbele za Mungu. Tunapoijua kweli, tunapaswa kwenda mbele za Mungu kuyatengeneza mashauri yetu. Mashauri ni nini? Ni mambo ambayo tunataka Bwana ayatende ndani ya siku, na yale mashauri hutamkwa kwa maneno ya kinywa chetu kupitia asubuhi. Na ndio maana tuna ibada zetu za Anza Siku na Bwana. Na ndio maana ukisoma pale Ayubu hiyo sura ya 38 mwanzo mstari ule wa pili inasema hivi, ni nani huyo atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Kwa hiyo kama hauna maarifa na neno la maarifa juu ya mashauri yako, utayatia giza yale mashauri, kwamba hayawezi yakatokea, kwamba unayo mambo mengi ambayo unatamani Mungu ayafanye, lakini ukikosa maarifa na ya kuyatamkia yale mambo kwa kutumia maarifa ya neno la Mungu ili apate nuru. Sasa hapa nauliza kwamba ni nani huyu ayatiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Kwa asubuhi tunapoamka, tunapoianza Anza Siku na Bwana, tunaianza siku yetu njema, tunayatamkia mashauri yetu kwa kuyapa nuru kwa maarifa ya neno la Kristo. Na ndio maana kila unaposikia kuna jambo ndani ya maisha yako linatiwa nuru, na jinsi unavyozidi kusikia yale mambo unayoyasikia yanatia nuru maarifa, mashauri yako, na mashauri yanapotiwa nuru, Bwana anaenda kuyatimiza. Usipoyatamkia mashauri yako na ukakaa kimya, umeyatia giza yale mashauri yako kwa kukosa neno la maarifa. Na maneno ya maarifa yanatoka wapi? Katika neno la Kristo. Na ndio maana ni vyema sana asubuhi kuisikiliza ibada ya Anza Siku na Bwana. Chochote utakachokisikia kinaenda kujenga maisha yako ya siku, kinaenda kujenga na kuachilia nuru katika mambo yako yote ya siku ile. Na jinsi ambavyo unazidi kuitia nuru mambo ya siku, unakuwa unaitia nuru wiki yako, unatia nuru mwezi wako, unatia nuru mwaka mzima, na unatembea katika kusudi na mpango wa Mungu. Lakini usiposimama, unakuwa unaitia giza mashauri, yale maombi, yale mambo ambayo ungetamani Mungu ayafanye ndani ya maisha yako. Nataka nitamke neno kwa ajili ya asubuhi ya leo. Najua Mungu amesema na wewe, na najua kuanzia leo utakuwa ukiisikia ibada hii na kuisikiliza kwa makini ili kuyatia nuru mashauri yale ambayo Mungu anataka wewe ungetamani Mungu ayafanye ndani ya maisha yako. Na umejua kabisa ya kwamba asubuhi inatengenezwa, siku inatengenezwa kuanzia asubuhi. Na ndio maana anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Asubuhi lazima iamriwe, ni Bwana ndio anayeiamuru na kuiratibisha siku yako, na anataka wewe utamke neno kwa ajili ya ile siku ambayo Mungu ameiweka mbele yako. Anaambia Mungu, kwa siku ya leo nilitamani ukatembee kwenye afya yangu, Nitamani ukatembee kwenye biashara yangu na kazi yangu. E Bwana, nipe kibali, nipe rehema na neema mahali nitakapokanyaga. Mungu nipe nitembee kwenye ushindi wako na si kwa maarifa ya akili yangu, maana akili yangu haiwezi kunipa jibu. Nahitaji maarifa yako, nahitaji nuru yako na nguvu yako, ili mashauri yangu yakatiwe nuru na giza lisiwepo katikati ya mashauri yangu. Mashauri ni nini? Ni haja ya moyo wangu. Ni mashauri ni nini? Ni kiu ya maisha yangu. Natamani Mungu ufanye jambo jipya. Naamini sasa umeelewa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya Jumatatu njema, wiki njema ambayo Roho Bwana umeianzisha kwa namna isiyo ya kawaida. Nasi tunatamka, e Mfalme wa amani, mashauri yote Bwana ambayo yapo ndani ya mioyo yetu ukayatie nuru katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume na hila zote za uharibifu katika jina la Yesu. Tunaiamuru wiki hii, e Bwana, kuwa ni wiki njema, wiki yenye matunda, wiki yenye kibali, tukapate kibali na neema machoni pako Bwana, na tukapate kibali na neema kwa watu tunaokutana nao. Kama ni makazini, tukapate neema na kibali kwa mabosi wetu na kwa watu tunaowahudumia. Kama ni biashara, tukapate neema kwa wateja wetu na kuleta faida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tukapate kibali na nuru mpya katika afya yetu na watoto wetu na uzao wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tupate nuru katika ufahamu wetu, tembee kwenye nguvu zako, tukapate wepesi wa kusoma maandiko yako na kulijua neno, ili tutembee kwenye maarifa yako. Tukapate neema, e Bwana, ya kulitafakari neno na kutembea kwenye ushindi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Vinywa vyetu vikawe vyepesi katika kuomba, mioyo yetu ikawe mepesi katika kuzalisha haja za moyo. Baba, katika jina la Yesu, ufahamu wetu ukawe mwepesi katika kuyatamka maarifa yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Giza lisipate nafasi katika kila kona ya maisha yetu. Wiki nzima ikawe ni ya nuru yako Bwana, tukatembea kwenye nuru ya ajabu, tukatembea kwenye ushindi wa ajabu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunasambaratisha kazi zote za kuzimu, malango yote ya kuzimu tunayafunga, hayatafunguka dhidi ya maisha yetu na watoto wetu na uzao wetu, hayatafunguka katika biashara zetu na ajira zetu, hayatafunguka katika kazi za mikono yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hakutakuwa na mashauri ya upotofu katika maeneo yetu. E Bwana, wapo ambao wanatembelea migogoro ya viwanja, ninatamka kwa jina la Yesu kibali, kwa jina la Yesu mashauri ya uharibifu dhidi ya migogoro ile haitafanikiwa. Mashauri yote ninayafuta katika ulimwengu wa roho. Wapo ambao wana kesi mahakamani, wapo ambao wana mashtaka katika vituo vya polisi mbalimbali, wa aidha wameshtaki ama kushtakiwa. Ninafuta mashauri ya kichawi na nguvu za giza, ninayafuta mashtaka yote katika ulimwengu wa roho. Ninatamka uhuru wa ndani kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya wagonjwa mahospitalini, natamka uzima kwao, natamka afya kwao, natamka kuinuliwa kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka kwa ajili ya waliofungwa kwa kukosa haki zao, ninatamka neema yako Roho Bwana ikatembee, na zaidi ya yote e Bwana ukaingilie kati na kuwaachia walio huru kuwa huru katika ulimwengu wa roho na wawe uhuru katika ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema yako, ninaomba kibali chako, ninaomba uweza wako na nguvu zako, na watoto wetu katika jina la Yesu wakatetewe na kulindwa na we Mungu aliye hai. Hakuna atakayeshtakiwa wala kwenda jela, hakuna atakayefungwa wala kuingia mahakamani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wiki hii ambayo Bwana unaenda kuiweka nuru ya ajabu ambayo haijawahi tokea. Roho Bwana, kuna mambo ya ajabu unaenda kuiachilia wiki hii, kuna miujiza na ishara na ajabu ambazo unaziachilia wiki hii, ambazo utatuacha midomo yetu wazi na watoto wako wakashuhudia kwamba we Mungu umefanya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema yako na nuru ya ajabu. Sante kwa kibali na mkono wako wa ajabu. Katika jina la Yesu ninatengua mashauri ya adui kinyume na maisha ya watoto wako, ninayatengua mashauri ya adui kinyume na ndoa za watoto wako, ninatengua mashauri ya adui kinyume na mahusiano ya uchumba ya watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki jina lako.
na kulitukuza jina lako. Asante kwa uaminifu wako Mungu uliye hai. Baba, ninaomba kila ambalo watoto wako wameliplani, wameliomba Bwana litokee, mashauri yao ukayatie nuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba kwa ajili ya walio submit application zao za kazi, Mungu uliye hai, ninaitamkia nuru ya ajabu katika kazi ile Bwana. Ikiwa ni makusudi yako, ungependa mahali hapo ndipo penye faida na watoto wako wakae, Mungu kafungue milango na malango akapata kuingia kwa ushindi usio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako ya ajabu. Sifa, heshima, vyote ni vyako Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa Airtel 0686 95 30 30 ama kwa Tigo 0713 84 21 23 ama kwa Vodacom 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na wiki njema, na hii siku ikawe ni nuru ya ajabu katika jina la Yesu. Amen.